Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho mafanikio ya mtu mzima Harmonize Konde Boy bwana, sio kwamba yanapungua au yanarudi nyuma, mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wake, ambapo ngoma yake ya Single Again inazidi kupasua miamba, inazidi kufanya vizuri worldwide. Naweza kusema hivyo kabisa kwa sasa hivi kwamba of course it's official kwamba track ya Harmonize Konde Boy imekuwa ni worldwide hit. Naona nikisema worldwide hit, worldwide hit inamaanisha kwamba imekuwa ni benga ya kimataifa, imekuwa ni hit song ya kimataifa kutokana na mafanikio ambayo yameyafikia mpaka hivi sasa. Umeona? Sio kwamba ninasema tu kwamba imekuwa ni hit ya kimataifa tu from nowhere, hapana. Kutokana na mafanikio, yani statistics zinaonyesha kwamba track ya Harmonize ya Single Again imekuwa ni wimbo wa dunia, yani imepata nafasi, imepata airtime, imeweza kufanya vizuri worldwide, yani kimataifa zaidi. So hili bwana limeonekana baada ya mafanikio ya ngoma hii ya Single Again. Nataka nikuelezee hapa kupitia listi za charts tofauti tofauti, ngoma hii jinsi ilivyofanya vizuri, na hata yeye mwenyewe pia Harmonize Konde Boy ameposti na ameposti sana sana kuhusiana na upande wa kwanza kabisa, ameposti katika Insta story yake kuhusiana na upande wa TikTok. Ngoma hii hapa ya Single Again huko Nigeria unaambiwa kwamba inakimbiza namba 3 na imekuja kama ngoma mpya yani ambayo inafanya vizuri automatically, yani ghafla tu kule Nigeria ngoma ya Single Again ya mtu mzima Harmonize inakamata nafasi ya 3 on trending kwa upande wa TikTok. Namba 1 ni nyimbo ya Bella Shmurda ambayo inaitwa Jen Jentin, alafu kuna nyimbo ya Cardi pamoja na Boy Spice inaitwa Carry Me Go, and then namba 3 ni nyimbo ya Harmonize Single Again. DJ Plenty Songs Banger pamoja na Shad Kazi zinafuata huko nyuma na nyimbo yao ya Speed Up, lakini nyimbo ya Single Again imekamata namba 3 kwa upande wa trending tab ya TikTok huko Nigeria. Umeona? Harmonize ameshare hiyo issue kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story, lakini pia vile vile ni kwamba ni sio tu huko, ni kwamba sehemu nyingi tu tofauti tofauti imefanya vizuri. Lakini kabla hatujafika huko, ngoja tuangalie hapa baadhi ya page ambazo zimeposti kuhusiana na mafanikio hayo ya msanii Harmonize kupitia wimbo wake wa Single Again ambao umekamata namba 3 on trending tab ya TikTok huko Nigeria. Kuna mtu hapa ameposti akasema kwamba bwana, tuseme tu kwamba itoshe kusema kwamba hii ngoma imekwenda duniani. Huko soko imekwenda duniani, hakuna soko gumu kwa watu wa nje kama Nigeria. Harmonize anafanya mambo yanaonekana marahisi mno. Umeona? Yeah, of course hiki kitu ambacho huyu jamaa ameandika hapa ni kweli kabisa. Yani soko la Nigeria bwana, kupenetrate au kupenya, yani ukaachia ngoma yako huku Afrika Mashariki au hata South, sio tu kwamba Tanzania, hata South pia vile vile wakiachaga ngoma zao hazipenyi kabisa Nigeria, umeelewa? Lakini ngoma ya Harmonize ya Single Again imepenya mpaka Nigeria, imekamata trending namba 3. Just imagine jinsi gani ngoma hii hapa ilivyokuwa na potential. Umeona? So hiki ni kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi sana na kimewafurahisha, kimewakonga, yani kimekonga nyoyo za watu wengi sana baada ya kuona kwamba Harmonize na ngoma yake ya Single Again ikiwa inakimbiza huko Nigeria. Umeona? So ni vitu ambavyo kweli vinaonekana. Unaweza ukahisi kama vile ni rahisi, lakini hivi vitu sio rahisi kabisa. Ni watu kwamba wamejilipua, watu wametulia, wametengeneza ngoma. Harmonize bwana ameimba humu ndani Kiingereza kitupu. Watu wengi sana wakati ngoma hii hapa ya Single Again inatoka walikuwa wanadhania kwamba ni ngoma ambayo haitofanya vizuri kwa sababu Harmonize ameimba Kiingereza kitupu, wabongo na waimbiaji Kiingereza wanaona kama mieyusho gozigozi, lakini mambo yamekuwa tofauti kwamba ngoma hii imekubalika kwanza Bongo, alafu baada ya hapo ikaanza kuvuka mipaka mpaka Nigeria, na sio Nigeria tu, mpaka duniani kote. Ngoja niendelee kukupa listi, lakini kabla tujafika huko kwenye kukupa listi ya jinsi ilivyofanya worldwide, tuzungumzie kwanza issue ya Nigeria, ambapo kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana Single Again imeshika namba 3 TikTok trending huko Nigeria. Umeona? Lakini pia vile vile hapa kuna page nyingine nayo pia wameripoti kuhusiana na hilo akiwa ameandika kwamba wimbo wa Harmonize unazidi kupenya hadi Nigeria. Sasa hivi umeshika namba 3 on trending upande wa TikTok nchini humo Nigeria. Umeona? Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini sasa ukiachana na hilo bwana, ngoja sasa tuangalie Ngoja tuangalie sasa listi ya mafanikio ya wimbo huu. Wimbo huu hapa wa Single Again. So mambo kidogo kiukweli yamekuwa mazuri sana kwa upande wa Harmonize. Sawa, hapa bwana kuna issue ukiachana na upande wa hapa tunazungumzia issue ya TikTok kwa sababu tunafahamu kwamba TikTok bwana ni moja kati ya platforms ambazo zinawapa mileage sana wasanii. Nadhani unafahamu kabisa kwamba ngoma yako ikishapenya TikTok bwana, ujue kabisa inaweza ikaenda viral almost duniani kote within a seconds, yani ndani ya muda mfupi tu ngoma yako inaweza ikaenda viral duniani kote, na pia vile vile ikabadilisha maisha yako haraka sana. Hilo swala tumeliona kupitia ile kazi ya Mapopo Komando ya Mavokali, jinsi mambo yalivyokuwa kwa upande wake, na mpaka hivi sasa amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamefanikiwa kwa haraka sana, na of course salute nyingi sana lazima zitakuwa zinaenda TikTok, ambapo TikTok bwana imeitrendisha hii ngoma vilivyo. Sasa Nigeria inakamata namba 3 on TikTok trending, hii ngoma ya Single Again kutoka kwake Harmonize, lakini pia vile vile Canada inakamata namba 16, Sweden inakamata namba 16, Norway inakamata namba 21, Saudi Arabia inakamata namba 21, Netherland inakamata namba 25, Iceland inakamata namba 26, United Kingdom inakamata namba 26, Denmark inakamata namba 36, Germany inakamata namba 36, New Zealand inakamata namba 36, Swaziland inakamata namba 36, Finland inakamata namba 38, Belgium inakamata namba 40, Austria inakamata namba 43, Luxembourg inakamata namba 49, sawa. Alafu France inakamata namba 71, mpaka Morocco kwa Waarabu mzee, hii ngoma inakamata namba 99, na United States of America kwa mzee Joe Biden inakamata namba 60 on trending huko TikTok. So mpaka hapo unakuwa umeshaelewa kwamba hii ngoma bwana ni moto wa kuotea mbali, ina trend worldwide. Sijui umenielewa? Nadhani utakuwa umenielewa nikisema kwamba hii ngoma bwana sasa hivi ina trend worldwide kama hivyo nilivyokuonyesha kwamba hizo ni nchi zote, katika nchi zote hizo ngoma hii inafanya vizuri. Sawa. Sasa tumetazama hapa, yeye mwenyewe pia Harmonize ameshukuru sana na amefurahishwa na hicho kitu ambacho kimetokea, ambapo hata yeye mwenyewe pia kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameamua post akaandika kwamba Global TikTok reports, bwana, this is crazy, never expected, akiwa anamaanisha kwamba hizo ndio TikTok ripoti za duniani kote, mafanikio ya wimbo huo wa Single Again. Ye mwenyewe mimi mwenyewe ameandika hapo kwamba mimi mwenyewe nashindwa kuamini hii, this is crazy, mimi mwenyewe pia sikutegemea Single Again ifanye vizuri kiasi hiki. Akatagi pale baadhi ya charts ambazo zimehusika na mchongo mzima wa kusupport au kutoa hizo takwimu. Unaona? Kutoa hizo takwimu huko katika mitandao ya kijamii. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, kwamba Harmonize anazidi kufanya vizuri, lakini nawe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update.